Kingdom appear in this place. Your power appear in this place. In the name of Jesus, I pray.
Kuna watu hapa umepata matatizo kazini kwa hila tu. Watu wamekuchongelea barabara barabara, kesi imekaa inazungushwa, umekuwa ukiomba urejeshewe nini? Kazi au haki zako. No problem, nimekuja kwa ajili ya hiyo.
I receive.
Kuna wengine umekuwa ukiomba unahitaji kurejeshewa pesa zako. Kwa roho nzuri tu umemkopesha mtu pa, umempatia, mtu amekimbia nazo. Umekuwa ukiomba urejeshewe. No problem. Kuna mtu umezaliwa vizuri, lakini sasa una shida ya miguu, sasa una shida ya kizazi, sasa una shida ya macho, sasa una shida ya masikio. Umekuwa ukiomba urejeshewe afya. Kuna watu mliokoka vizuri, mkampenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi na kuacha dhambi. Leo hii umerudi duniani tena, umekuwa ukitaka kurudi unashindwa. No problem, tutakurejesha.
Napokea.
Kuna watu mlikuwa na hadhi, familia ilikuwa na hadhi, hadi kila mtu mtaani, hadi kila mtu anajua hii familia imebarikiwa. Leo ni omba omba. No problem, tutaleta urejesho.
Napokea.
Wakalia, Biblia inasema wakalia sana. Mungu, why? Tunasikia baba yetu Ibrahim ulimpa nchi ya Kanani. Ibrahim aliishi Kanani kwa raha. Oh, kwani tunateseka hapa Misri? Mungu tusikie tuone. Mungu akasema haina shida. Haina nini? Haina shida. Mungu aliposikia kilio chao akafanya jambo moja ambalo Mungu analifanya Iringa leo. Soma. Leo ukileta pesa kama hii unambariki Mungu wako, weka huku mbali. Okay? Ukiweka karibu, mimi ni Mchaga nitaichukua.
Mstari wa 10 anasema, Mstari wa 9, akawaambia watu wake, angalieni watu na Waisraeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Mstari wa 9 ushasoma?
Haya na tuwaendee kwa akili.
Mstari ngapi huo?
Mstari wa 10, haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka.
Endelea. Now inatosha mpaka hapo. Now shetani alipoona sasa, ambao mimi namuita Farao ndo huyo huyo, alipoona watu sasa wameanza kukua, wanataka kurejeshwa, akawainulia majeshi. Listen, kila mtu unapokuwa na uamsho wa kutaka kitu chako kirudi, huwa kuna majeshi ya watu wanainuka. Either wana maneno, anza kuinuka hata mtu ambaye anajiita mtumishi,
Ndio.
anza kuinuka rafiki yako mpendwa,
Ndio.
yeyote yule anaweza kukuinukia vyovyote vile akakuharibia.
Ndio.
Listen, ukiona watu wameanza maneno ujue urejesho umekaribia.
Oh yes.
Kwa hiyo hao wenyewe walianza kujipanga. Biblia inasema wakaanza kuzaana kwa fujo. Sijawahi kuona watu wanafanya hicho kitu duniani. Hawa jamani so special. Yaani walikuwa wanazaana kwa mission moja. Hawazaani ili hamna. Yaani walikuwa wanazaana kwa mission moja. Kwamba tuzaane sana ili tuwe wengi tuwapige hawa jamaa. Ndio ilikuwa lengo lao. Kwa hiyo wakaanza kuzaana kwa nguvu. Wala sijui wakaona mmoja anazaa 100, I don't know. Lakini Biblia inasema wakazaana sana na wakawa hodari. Wakaanza kujipanga ili warejeshwe. Wakaanza kujipanga warudi nchi yao. Farao alipoona wanajipanga kurudi, akainuka tena juu yao. Biblia inasema ndiye akaongeza mizigo. Mizigo ikawa mizito zaidi, akaongeza adhabu juu yao. Na Yesu aliwahi kuwa anaenda sehemu moja inaitwa Naini. Alipokuwa anaenda akakutana na msafara wa mama mmoja mjane aliyefiwa na mtoto wa pekee. Kwanza ni mama mjane, alafu amefiwa na mtoto wa pekee, hana taraji ya kupata mtoto sababu hana mume tena. Sio kama unapata hiyo point. Maandiko anasema watu wakawa wanalia kwa nguvu sana. Walipomuona Yesu ndio wakaongeza. Biblia inasema Yesu akasimamisha nini? Msafara. Akamwambia mama, usilie. Yesu kusimamisha msafara maana yake ni jambo la muhimu sana.